Arocho, ngoja. Arocho and Kwalanda. This is the only chance you have to impress. Let's go.
Mawato. Ah, baba mzazi.
Amua, amua, amua.
Baba mzazi.
Amua.
Baba mzazi.
Katela,
Ah!
Yes.
unaenda na Fali ama sukuma Binogara.
Wacheni.
Siku zote, siku zote two is better than one.
Wow, uona hiyo ngoma? Mimi nakwambia jamani, hiyo ngoma wacheni tu bwana.
Imeleta morali.
Yaani tukae kwa mada.
Msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, tunakukaribisha kwa saa mbili za gumzo la soka la Liga EPL na ligi hapa nyumbani SportPesa League, yani kote kule na mechi za kimataifa ambazo zitakuwa zikiandaliwa. Karibu uchangamke nasi kwenye 90 plus ndani ya Radio 47 na TV47. Kwa bahati nzuri wananiita Hassan Mwana wa Ali
Popote ulipo msikilizaji, natumai buheri wa afya. Mimi ni Fred Arocho.
Nita the queen of the mic, Atela Macy.
Julikana kama Tony Kwalanda.
aka
2 in 1.
Hey!
Two is better than one.
Kuna ngoma kali sana ya tarab naipenda ya mzee Yusufu, anasema 2 in 1.
Wacha bwana. Ati umesema ngoma ya nini?
Tarab.
Wajua msikilizaji pia aanze kujiandaa. Taarabu inakuja.
Walai sana.
Kauleni, unanipata?
Nimekupata.
Umenipata?
Yaja, nimekupata.
Najua Kwalanda na Katela hawajatushika.
Haya sijashika, sijashika. Haya sijashika hiyo.
Katela ameelewa.
Katela alikuwa kuwepo.
Katela ameelewa.
Alidondoka.
Alikuwa mpaka mwisho.
Eh?
Kwani nani alikuwa anatubrief vile aliwekewa kamutika Kitui?
Hapana, Katela alidondoka.
Nilikuwa nimedondoka.
Katela alidondoka.
Wacha akae gizani.
Ah, si poa. Itanipata lakini wewe jua.
Ai, jamani.
Kwa hiyo msikilizaji, nianze na wewe. Tupo kwenye TikTok, naona Radio 47, ukurasa wetu FB wa Radio 47. Anza kuchangamka nasi, simu utatupigia lakini muhimu hii nambari ya WhatsApp Kwalanda 0719 739487, tutumie saizi.
Yes.
Call a friend.
Ndio.
Pema.
Nani huyo unamwaminia masuala ya kabumbu? Nasi tutampigia simu apate zawadi leo kutoka SportPesa.
Ndio.
Swali ni rahisi, kwanza kwangu ni rahisi, mboga nyepesi kabisa. Yes.
Anza kurusha.
Yes.
Upande wa television, mitandao
Kwenye na hata tayari sasa hivi niingia kwenye television hapa Facebook TV47 Digital najiona live, pia kwenye Facebook, YouTube kwenye TV47 pia niko pale, ama tuko pale live.
Ndio.
Na mitandao yote nyingine yenye X yote tuko live. Kwenye inaitwa vipi hii nyingine? Hizo zingine zote ziko live, wewe jua tu.
ziko live eh? Karibu sana, tuchangamke mpaka mwisho.
Hey.
Nikianza na mzee Arocho, weekend ilikuwaje baba?
Safi kabisa. Weekend imekuwa sawa. Kumekuwa na turbulence kidogo tu. Unajua unaposafiri kwa ndege, utarajie turbulence. Ilitikisa kidogo lakini mambo sawa. Kama nilivyosema, tulivamia kambi ya jeshi. Tulivamia tu kambi ya jeshi na tukapata wanajeshi wana njaa, tukachukua alama zetu tatu kama kawaida na tukatoka kwenye kambi la jeshi.
Jeshi. Mkala biskuti za wanajeshi.
Tamu sana.
Tamu sana. Hiyo ni Tore Wowe.
Asante.
Iliweza kuipiga Ulinzi bao 1-0 na inapendeza kumuona Ukidi anatulia na mambo yanakwenda uzuri.
Asante. Asante.
Wajua Shabana ikifanya vizuri, Arocho akifurahi, I'm also happy.
Yes. No, the world is happy.
The world is happy.
Wakati Shabana inashinda, Gor Mahia wako sawa, ya Matere pia, lakini hii ya Matere hii tutaongea baadaye.
Tuli uwanja.
AP, umesema AP ya Ngoa
Epi Bomet.
APS Bomet.
iko sawa na the world is smiling.
Lakini Epi Bomet ilicheza kwenye shamba huko Brown Stadium ya Kericho.
Ai.
Tutayangazia baadaye. Katela, weekend ilikuwaje? Arocho amefurahishwa na timu yake ya Shabana, wewe labda?
Hata mimi nimefurahia sana. Sasa tulijua kati ya the serikali and the sirkal.
Serikali.
Gani sasa ya ukweli? Na uliona serikali ndio inabaki kutamba.
Au si
Weekend has been fantastic. Nilifurahia sana.
manake nasikia polisi dhidi ya Gor Mahia, mashabiki waliokuwa uwanjani Nyayo wananambia Polisi FC kina Aboud Omar walikuwa shaanza kijana nakwenda wapi kipe kitambulisho, goli imewatia pingu.
Wanacheza kidogo, wanacheza na bulletproof. Kukimbia ni shida. Defense huko chini sawa kabisa. Hapa juu waachie serikali. The serikali wabaki hapo down chini.
And you look amazing, by the way.
I thank you. Oh, oh.
You look good. Look amazing. I like your hairstyle.
Ah, thank you.
You Can also some English?
If you like the hair on the head, me I'm downside.
Referee, VAR.
Ah, wewe anakula njano. Anakula njano.
VAR. Ka weekend kalikuwaje kwa Landa?
Ilikuwa fiti sana, nilifurahi sana. Kwanza najua Matere ilipigwa kule sehemu za Wendo kwa ile uwanja ambao ulikuwa unafanya bullfighting na car fighting.
Hizo ni visababu. Hizo ni visababu.
Ambani pia amelia uwanja.
Uwanja mbaya, hatuwezi haribu wachezaji wetu ama tufanye wacheze 100% kwa uwanja ambao hauko certified.
Hizo ni kelele.
Uwanja ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya kabisa, so ndio maana hatukuweza kufunga mabao, lakini nilifurahishwa na Nai Boys
Hizo ni kelele.
Naam.
wakati walikuwa wanapiga pale Kariobangi Sharks.
Asante.
Hiyo game ilikuwa moto kabisa. Yes, hapo nimemalizia mambo yangu.
Haya msikilizaji, ndio hivi tumeanza kipindi na hili joto tutakuwa nalo mpaka mwisho wa kipindi. Sasa kwa lano tuanzie na Gor Mahia. Hapo kwa Gor Mahia kwa sababu ali patron Gor Mahia sasa patron wamempata
Yes, kabisa.
Wana patron rasmi.
Rasmi Eliwalo.
Eliud Owalo.
Unajua kumekuwa na fununu na kuna wale wa kochokocho walikuwa wanajaribu kuweza kuichokora chokora meli.
Yes.
Walikuwa wamepanga kitu Wednesday. Walikuwa wamepanga kuenda mahali, kuenda kumuinstall jamaa fulani. Lakini hao jamaa zangu nikauliza 80 years. Awe hapa Gor Mahia 80. Nadhani mnanielewa ama mnielewi? 80 years.
The youth leader.
Youth leader. Mimi niliwaambia hapana.
Ako na Gen Z.
Gor Mahia inataka young vibrant leadership. Inataka mtu ambaye ana maono.
Kwa hiyo anachokisema Rocho ni kwamba kama mjombako alisikia intelligence yake ilifanya vizuri, the experts of riots walikuwa wameingia na yeye akawaweka kwenye fridge. Ndicho anachokisema Rocho, intelligence ilifanya
Ilifika.
Sasa ukiona hiyo barua iliandikwa jana.
Eliud Owalo. Unaona kuna uharaka fulani.
Kuna kitu, lakini kongole kwa Eliud Owalo, kazi ambayo amefanya pale Gor Mahia inajieleza yenyewe. Owalo ni mtu ambayo juzi nimekuwa katika uzinduzi wa foundation yake.
Found wax. Naam.
Kwa kusema ukweli, the guy has a vision, the guy has the network.
Yeah, yes. Yes.
Gor Mahia kwa sasa inataka iende mahali Simba na Yanga wako, lakini sina 80 plus.
Kwa hiyo tunaweza tukaipata ni bite hapo hapo kwa Owalo.
Owalo, yes.
Tuone anasemaje.
Anatuambia kwamba bado Owalo bado hajafika kwenye mitandao yetu ya radio. Atafika kwa muda usiokuwa mrefu. Unajua mwelekezo wetu leo ni Sanik Mavindi.
Sanike.
Yeah.
Haya, kuna neno tutaichangamkia hiyo na tuone inakuwaje.
Yes. Na unasema kwamba acha niongezee kwamba hata kuna juzi wakati before hata Owalo aende kuzindua ile foundation yake, nakumbuka pia juzi aliweza kutangamana na wale wachezaji wa uchipukizi, wale youth team ya Gor Mahia pamoja na ile Gor Mahia Queens, na kuweza kuwakabidhi vifaa vya matumizi vya soka. Inamaanisha kwamba Eliud Owalo ni mchangamfu. Venye umesema 80 plus is not allowed. But you see ule wa 80 plus ako na Gen Z, ako associated na Gen Z. Unaona venye sasa Katela ameketi hapa, akikuja unasema kwamba unapenda nywele yake, mwingine anasema anapenda katikati hapa. Inamaanisha energy inatoka from all levels.
Sasa hiyo imeingiaje na
Kwa Landa, this is a sports show.
I wonder.
Tutumie msamiati wa michezo. Mambo jinsi yalivyokuwa ndo kama hayo. Sasa hayo atakapokuwa tayari tutampata.
Atatuambia mbele.
Sasa tuende kwa hii ya Shabana.
Yes.
Shabana ikipata ushindi dhidi ya Ulinzi na baada ya pambano, ilikuwa pambano zuri sana. Walifunga mapema, Rocho ulikuwa pia uwanjani Sports Complex, na baada ya hilo bao wakapata ushindi na kukawa na utulivu fulani.
Okay, ilikuwa asubuhi na mapema.
Walizungumza baadhi ya wadau baada ya mechi hiyo.
Mechi ya Shabana ndio. Kwa hivyo of course najua Sanika amesema kwamba utatupatia teleza na hiyo ya Shabana tafadhali.
Bila shaka.
Yes.
Tukisua, lakini cha msingi ni kuwahimiza wale vijana ambao wako hapa kwa sababu wana talanta waweze ku bring out the best out of them so that wanaweza kuirudisha hadhi ya timu mahali ambapo inafaa kuwa.
I believe tuliwaambia wakuja wacheze ball because ukiangalia kiwanja inachezeka, so tulitaka wacheze ball, waji express, ilikuwa waji express, wa make their own decisions, na ukiangalia most of the time wame make decisions zao, na hizo decisions zao ndo zimefanya tukapata nini ushindi leo.
Na huyo Kidi usisahau kwamba yeye nafikiri na Mluya wapo kwenye technical bench under
Under 17.
Under
17 ya
Ndio.
17.
Junior Stars. Tunawatakia kila laheri. Na Katela ametoa kauli nzuri sana pale, uwanja unachezeka. Unajua ni kwa nini wiki hii watu wamelia sana viwanja? Fred Ambani huyo hapa nikitumia kwa Landa amelia Awendo.
Wewe ndo noma.
AP Bomet na Mathare uliona kule Kericho lilikuwa ni tope tope tope, wakati wa mvua tutapata shida.
Mathare United pia walilia. Yes.
Shida.
Sana.
Gor Mahia wao uwanjani Nyayo ilikuwa nywee, hakuna kilio.
Yeah, nyoyo kwa vizuri. Yes.
But ukiangalia Game, tuseme game kama ya Mathare, hata ungeona picha ambazo wachezaji walikuwa wanapigwa, my friend. Hata hiyo kabla mechi ianze kulikuwa na zitagwa trails, sijui ni lori ya miwa ilipita hapo katikati.
Thank you. Tractor ya miwa.
Pale Awendo.
Kuna hizo mi kitu, tafadhali watu waheshimu tu viwanja. Kama uwanja ni wa mpira, ibaki ni ya mpira. Other things, it's very disrespectful. Uwanja juzi tumeset standards hapa, at least tunapanda time ya CHAN. Alafu kidogo tuone ligi inachezwa kwa mahali ambapo
Yeah. Na unakumbuka hata kuna wakati tumeyazungumzia haya mechi ya Shabana kule Gusii pia.
drill imepita.
Tuliona kuna wakati Gusii uwanja ulikuwa umetumika kwa shughuli nyinginezo, sio?
Juzi pia Rocho akiwa hapa Mombasa akasema
Angalia, angalia jamani.
Angalia.
asubuhi pale coach ule mtu wa coach Kabethi alisema walikuwa wanatoa maji na mikono.
Sasa hizi
At least makosa, it's very shameful.
Hiyo ni uwanja wa Kericho.
At least hata picha ambazo zinaenda kwenye mitandao unaona mchezaji ni matope, unadhani kidogo amewekwa kwa sewage anatolewa.
La.
I think something has to be done about these stadiums. Kama ni study, ibaki ni study hapo.
Manake hapa ni kama wanavua samaki.
This is shameful. Hawa ni ball boys.
Ball boys.
Yeah.
Mimi shida yangu kubwa, sitalaumu shirikisho, sitalaumu klabu, maanake uwanja huu si wa klabu. Unajua uwanja huu ulikarabatiwa na pesa ya Wakenya ilitumika pesa nyingi sana kukarabati uwanja huu wa Kericho. Ama kwa hakika jamani, this is the same case na Mbaraki. We are just using money mingi zinaenda kwa mifuko ya watu.
Vile
Hebu angalia uwanja huu.
Na kingine ambacho nikiona yeye nazungumza, hata kocha wa Mathare baada ya hili pambano aliteta sana, akasema wajua aliitaje? Ni shamba la mpunga, rice plantation.
Yes.
Aliita uwanja Coach Kamau alisema hili ni shamba la mpunga, shamba la mpunga, sio
wanasema walikuwa wanatoa maji na mikono. It's very shameful.
Na hapa Kauleni, mlipa ushuru wa Kenya alitumia pesa mingi sana kwa uwanja huu.
uwanja.
Kitu ambacho hufanyika na hivi viwanja, Arocho ndio governor, anatafuta shemeji yake ndiye aende atengeze uwanja huu. Unajua uwanja ina design yake, ina drainage system yake. Yaani architectural work ya uwanja ni tofauti na ya kutengeza nyumba.
Kweli.
Ya manake nikiona hiyo hali,
Sasa wewe angalia.
Ay.
hata mchezaji unaweza ukatoka uwanjani umepofuka, una uwezo wa kuona.
Bilharzia.
Hii hata si bilharzia.
Kono kono.
Hii hata si bilharzia. Inaitwa nini ile? Unaweza pata na typhoid na ile ugonjwa kitu ikikukata inaitwaga nini?
Cholera pia una
Tetanus ama
tetanus.
Tetanus.
Nyinyi
Amopa, it's very shameful having such images and that tunasema ni ligi.
Ah, no.
Juzi tu hapa tumeongeza class kidogo. At least pia wachezaji sometimes kuna kataeni, hata mkifika uwanja kataa.
Hiyo wewe utakataje wewe
no, unacheza.
Arocho
Katela?
No, tulikuwa na conversation, ni ukweli.
hiyo kataa because it's not
Nilikuwa na conversation na coach KK na wa Mseto FC, na nilikuwa pamoja na nani mwingine alikuwa na huyu jamaa Dantos Sibola.
Jamani sikizeni.
Wakaniambia kwamba vilabu vya humu nchini havichukui seriousness that administration part, whereby for example ule jamaa ambaye akona anashughulikia masala ya kwenda kufanya to go ahead ile kazi kama Obango anaenda ahead kwenda confirm kwamba huu uwanja unachezeka ama hoteli ziko sawa ama kuna security, kuna kila kitu. Hizo vitu zilifanywa na Mathare ama na hiyo timu nyingine ama zilifanywa na
Kwa Landa acha Epi
Hey.
AFC level?
ndo alikuwa wenyeji hiyo mechi yao ya Mathare.
Yes, ndio nasema
Lakini nitakwambia kitu kimoja kwamba pia wewe unaukataa uwanja ukiwa una uwanja wako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unajua unaweza fanya reke lakini usijue mvua.
Haina shida. Do all those statistics, but again do a report before your game ifike, before hii Jumapili ama Jumamosi mwende kucheza, mkuwe mmefanya report, na hata mkicheza mnacheza in protest, ndo if case anything you have something on paper to prove.
Unajua mimi na pishana na Kwalanda. Hii ni uwanja wa AP. Matchcom anasema mechi iendelee. Wewe ususie mechi.
Utasusia.
Hautasusia, referee ataamua ndio, yes, lakini
Kwa sababu wajua yeye akiudundisha mpira na udunde.
Unajua huwezi susia. Akisema mpira utaendelea, wewe ukisusia utapoteza alama.
play in protest. Ndio later on you can submit evidence and say, hey, either tulipoteza ama tulishinda ama tulikadraw sababu ya hizi.
Dakika 20 baada ya saa 4, msikilizaji, kabla ya kukuhusisha pia nilikuwa natamani sana kama ipo kauli ya Ambani
Walikuwa wamesema kwamba wa Ambani. Oh, wako nao Sanik Mara kweli.
FC Leopards ilipocheza na vijana wa Mara Sugar, manake Manoa alipata ushindi, alizungumza na Ambani pia akazungumza. Kama wapo tuwapate kabla ya kumaliza.
Alafu nimeona pia ile ya Gor Mahia ilikuwa tayari, ilianza kutembea kwenye screen, lakini sawa.
So, sawa. Sanik, tupatie ile basi ya kauli za Fred Ambani pamoja na yule kocha Edward Manoa kama yupo tuweze kuwasikia, kisha baadaye Gor Mahia.
Imekuwa muda mrefu. Kwa hivyo nafikiria itaweza kubuild ile confidence ambayo imekuwa ikitoroka toroka, especially hapa nyumbani. Kumekuwa kuna pressure nyingi sana hapa. Lakini leo at least imeleta nafuu. Na pongezi kwa vijana.
Mwenyezi Mungu hatuwezi sema ni tunaweza lazimisha kuchange vitu sha happen, tushafungwa, tusahau mambo ya hii game, tuangalie mambo game next.
Anaongea kama nduguye yule mwenyekiti wa timu na Rocho alikuwa tunapiga gumzo hapa vita vya Mara Sugar na Ingwe tangu ile FKF Cup, na msimu jana Ingwe ilipata draw na ikashinda mechi nyingine, lakini Mara nafikiri wameshinda mechi mbili pekee msimu huu na unaona Manoa rafiki yangu angalau ametuliza, anaweza akapumua na inapendeza ajabu. Sasa Arocho, twende nje kidogo ya mipaka. Manchester United ilipata alama kubwa sana na
Yaani hatutaongelea Shaba. Aje, twende nje.
kwa nini? Time ile nafukuzana nayo naarifiwa.
Okay, sawa.
Ulikuwa unataka kusema nini kuhusu Shabana?
No, unajua kuna msikilizaji na mtazamaji hajajua matokeo.
Haya wapi?
Acha wewe.
Ngoja. Si hata tulipata hapa kauli ya Okidi na Steven Ochola.
Na hata tukianza
Kitambo.
Wakufunzi
Hata tukianza aliongea.
Kuna yule msikilizaji ama mtazamaji ndiye ameingia.
alianza nayo.
Ndiye ameingia.
Arocho, are you with us?
Ushaona bana? Sasa ule ndiye ameingia. Hajui kuliendaje.
Unaambiwa asiyekuwepo. Uliwaambia mashabiki wa Man U wafurahi kuondoka na alama pale.
Alama. Unajua mechi 7 sasa. Mechi 7 United hajaweza kumfunga mwana Tottenham.
Tottenham.
Na msimu jana Tottenham alimfunga United. Jamani, wana mashabiki wa United tuache kierere. Tuache kuanza kuporomoka, nikitumia neno hilo kuporomoka. United kwa sasa akipata alama kwa Tottenham anamshukuru Subhana, anamwambia alhamdulillah. Manake huyu United huu moja sio. Mimi mtu ambaye nilimonea huruma wiki hii ni Arsenal. Wajua Arsenal mechi 15. Sunderland hajapata ushindi dhidi ya Arsenal.
Yeah, naam.
Sasa leo anapiga sare. Huyo ndo namuonea huruma.
Na wakati unamuonea huruma kwa sababu hata ile United imesawazisha dakika za jioni. Arsenal unamuonea huruma kama anavyosema Rocho, alikuwa na rekodi nzuri ya kutofungwa, lakini ubikira ukavunjwa, alafu amefungwa bao dakika nyingi kisirani sana. Mashabiki wa Arsenal nafikiri Arteta has set the bar this high kwamba wao kwenda draw, mahasimu mmesherekea mchana kutwa. Ni kama wamepoteza Arsenal. Wewe ukiwa mmoja wao Katela, nilikusikia hapa wakati wa Dreadbeat.
Nilisema unajua Arsenal wako juu, sijakataa. Na kabla hata deadbeat endelee nilisema siku, kukiwa na early kick off. Game ya kwanza, alafu hiyo siku Manchester pia walikuwa wanaanza. For Arsenal right now watu walikuwa wanajua Arsenal itateremka sana na Sunderland. Hiyo ni kitu watu walikuwa wanajua, like hata mi think kwa prediction ilikuwa nimeka Arsenal watateremka nao vibaya sana. But kama kawaida tunajua Arsenal December ikikaribia, ukiona wameanza hivi draw, wejua next ni defeat kidogo.
Oh, peseta wanajiondoa.
Ukiangalia sasa hivi Man City kuna vile wako nyuma na point 4. Nikifikia wako nyuma na point 4 peke yake.
Naam, naam.
Alafu Pep Guardiola vile mimi muita ni magician. Unaona? So Arsenal hiyo kudraw na Sunderland should be something worrying, very worrying sana sana sana. Alafu ukiangalia hizo bao pia ambazo zilikuwa zinapigwa, Arocho alisema zilikuwa 2 shots on target
Yeah.
Za Sunderland, naam.
na zikakuwa ni bao.
Yes.
Unaona, ikakuwa ni bao. That's something to worry about.
Usijali mwana Arsenal asikutishie hapa Katela. Don't be worried.
No.
Ndio kweli.
For Sunderland,
Ndio kweli.
Sunderland is a good team.
it's a good team.
Mulituchekelea wakati Chelsea ile
Kauleni.
Sijakataa.
tulima.
Sunderland is a good team.
Waliwapiga hao Stamford Bridge.
Katela,
Yes, last minute.
So if Sunderland is a good team and Manchester ilipiga Sunderland, so
Yeah, so kupata nao draw away.
unaona Katela tunasema, Katela is very right. Unajua wana Arsenal bado wanajipiga kifua, oh we are very lonely on the top.
lonely and toto, lonely at the top,
My friend, yule Sunderland alipiga 2 shots peke yake.
na zikakuwa ni bao.
Zote zilikuwa ndani.
Tosha. Lakini naambiwa kwamba Sunderland walifanya kitu fulani ambacho watu wengi, timu mingi hazikuwa zimejua zitafanya vipi. Arsenal are well known for long throws. Yale mabango ya advertisements ambayo yanakuwa pale ya demarcation ya kati ya mashabiki waliweka karibu na touchline.
Walisogeza,
Hakuna long throw.
hakuna long throw. Na wewe nasikia Mbweha ulikuwa unamuua. Shida nini? Hasira unayo ya Mbweha baada ya kwenda draw klabu bingwa bara Ulaya.
Hakuna la ajabu.
Ilibidi.
Hakuna la ajabu.
Haina shida, kuna la ajabu. Sisi hata tuongei. Chelsea tumesema tu kwamba wacha tucheze venye sisi tunajua. Watu wanasema kwamba we are not title contenders, but we are winning our games, drawing our games and losing our games. Nyinyi mkae kwenu, sisi tutakaa kwa boma yetu.
Kauleni, kwa nini nasema hakuna la ajabu? Msimu uliopita Huyu huyu Chelsea alimfunga Wolves a total of 9 goals against 3. Msimu jana alipata alama 6 kutoka kwa Wolves. Kupata mabao 3 sahi. There's no big thing hapo bana.
Ligi ya sasa Rocho.
Sasa hii ndio shida hiyo.
Wacha afurahie manake
Ai.
Hawajui kesho itakuwaje. Basi unawachongea.
Haya, na si hayo tunaona sasa jezi zimeletwa.
Aha.
Hiyo ni ya timu gani hiyo?
Hii ni ya timu ambayo ya Torebobe.
Asante.
Na ameleta
Timu ya Rocho.
There's only one Shabana.
Jezi safi kabisa.
There's only one Shabana.
Yes.
Ndio hiyo.
Safi.
Tore wape.
Pamba safi kabisa.
Na
Utakuwa unashinda hii kwa muda mfupi muda ujao.
Santiago de la Gusi.
Yes.
kitengo kile cha Call a Friend, mimina nambari na utuambie ni nani huyo tumpigie, ataondoka na jezi maridadi hii ya SportPesa.
Ndio hiyo.
Hii ni timu gani? Pia ni Shabana.
Tore Bobe bado.
There's only one Shabana.
Ngojeni.
There's only one Shabana.
Ngojeni, mimi naanza kuingiwa na wasiwasi.
Zote Shabana isipokuwa
Arocho is creating another Shakahola here.
Kwa nini? Ndio Shabana. We have only one Shabana.
Shabana, Shabana. No, Gor Mahia pia ni SportPesa. Ndio ile pale naiona. Jezi ya Gor Mahia.
Si umekaa naye hapo wewe?
Yeye ameng'ang'ana tu Tore Bobe.
Kutoka kule Suneka mpaka Suruhuhu. Unajua kuna eneo inaitwa Suruhuhu kule Tanzania. Only one Shabana.
Sawa.
Arocho, saa hizi si wakati mwafaka kwenda Tanzania. Lakini hayo tuyaache pembeni. Tunajua kwamba Tore Bobe kwa hakika imekuja vizuri, Gor Mahia inafanya vizuri,
Santa.
Yes.
wanaongoza sasa hivi jedwali na SportPesa League imeshika mwelekeo.
Kweli.
Nilifurahi sana kuona Nyayo, mashabiki wa Gor Mahia, Ulinzi Sports nikaiona.
Walifika. Walifika.
Hata Wendo walisafiri mashabiki wa Ingwe.
Kweli.
Ingwe ndio.
Bandari ndo sijaona idadi ya watu walipocheza na KCB huko Mombasa.
Ile Bandari pia ni kama ivunjwe tu.
Kwa nini?
Na
Bandari they are spending a lot of money for no reason.
kocha wa Morocco wewe we can't.
Na wako na coach mpya.
Aha, nyinyi ndio mmeleta very, very good point. Huyo kocha Semini nilimsuta hapa.
Borji.
Kuna ushindi amepata. Nyinyi wale ambao mlikuwa mna sijui pateni coach time.
Si mulichapa Dusan. Si ulichapa Dusan.
Usiseme nyinyi. Ngoja usiseme nyinyi.
We.
Mimi sikukuwa hapo na kwa Landa.
Mlichapa polisi.
Yule kwa Landa.
Ndio nasema mbona mnaingililia kocha wa Morocco kule Bandari? Kwani huyu kocha mgeni huyu wa Kenya Police alifanya nini?
Kocha wa polisi ameshawahi shinda ligi. Unajua tunaangalia CV.
We are in the League.
Inaitwa C ngoa. Ngoja.
Arocho, kwa Luanda, what Arocho is saying, mkufunzi wa polisi ilikuwa mechi ngumu sana, unaweza ukasema dhidi ya Gor Mahia, tunaelewa.
Curriculum vitae.
Anachouliza ni kwamba ikiwezekana kwenye kipindi kijacho John na CV ya huyu Morocco, coach wa hilo tu.
CV. Kuja na CV. Hiyo tu.
Hatupendi.
Unaona huyu kocha wa polisi kabla hujaongea ameshinda ligi kule Uganda.
Yeah.
So the guy is proven and tested.
Tumemwona Azam.
Profile is heavy.
Tumemuona.
Profile is heavy.
Huyo wa Morocco amekuwa wapi na
Huyu wa Morocco amekuwa kocha wapi? Wacha kumeza meza maneno.
Facts, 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 facts.
Facts.
Stop.
Wewe.
Facts are very stubborn. Na usisahau pia kule Hispania La Liga, Real Madrid ilichomea wawekezaji. Ilikwenda sare na Vallecano, naona Barcelona ikapata ushindi na Celta na mambo yalikwenda uzuri.
Yes.
Kabla ya kupokea simu za wasikilizaji na kutagusana nao, wanasemaje hapo kwa kiduchu tu hao ambao unawafuatilia?
Kwenye YouTube hapa TV47 ambapo tuko live, kuna jamaa anaitwa Eston Day 6U anasema live from MB University, mimi kama first year. Hii show mbaya sana. Emmanuel Tikoin, hii show ni ya nguvu sana, let's support it. Hapo ni kwenye TV47 YouTube. Mwingine anasema Aldan Mandeta anasema natazama mubashara kutoka Shiru Ward, Vihiga. Bantu bange bivihiga. Yani uhulaza isho ile nungwe chai garaha iturungi uhulaza brai.
Aha. We Katela
Si ndio?
Ameandika hivyo.
amesema nini? Iturungi.
Iturungi.
Nimesikia tu Iturungi. Hiyo ingine.
Ameandika hiyo yote kwa
Si lazima unapambisha pambisha show.
Oh, sawa.
Na ukitaja Vihiga pia mwingine ananiambia Dismas Aseri Muhemo, Sigongo Jeptulu Shiru.
Hey.
Sigongo najua. Sigongo. Ai, kwanza alikuwa kina Sanik Madivindi.
Shiru Ward. Anasema yupo na Roger Sultan Bosi na Hilary Nasiali aka Mtalii. Na Bigi wote wamefurahi sana na Avulasa wanaenjoy 90 plus.
Sigongo ni nyumbani na kufahamu kabisa.
Hapo wanasemaje?
Hapa kwenye Facebook wanasema Sami Kanto mambo ni sweeter sweeter.
Na nasikia kuna simu
Ndani ya 90 plus Lusui 95.5. Mwingine anasema Victor Langad nategea show nikiwa Mirigi Bomet East pamoja hadi tamati.
Yes.
Aha. Kwa hiyo tupokee simu kabla ya kuja
Tupokee.
Tupoke
Ndio
kwako Arocho.
simu.
Karibu sana, halo.
kabla kuna
Arocho,
Ye, sura mbaya roho safi kama pamba.
habari yako?
Salama sana, tuko hapa na Kwalanda, Kauleni na Katila.
Ni Francis kutoka
Ati nani?
Francis
Kutoka
Kimuga.
Karibu sana. Unasemaje rafiki yangu?
Mfano wa Chelsea.
Oh, wewe ni mwana Chelsea.
Nafikiri atatupigia tena, mawasiliano si mazuri vile.
Hiyo
Wewe Arocho, umemwitaje? Ati?
Katila.
Hebu mwambie jina lako ni?
Ameweng. Ameweng.
Ya Rocho ilishakwama hapo nikakwama.
Ni Katila.
Ndio hiyo.
Halo. Halo.
Nasikia amekata kwamba huyu haya tupatie nyingine.
Haya. Kipto.
Sanika anasema kuna nyingine.
Endelea.
Hello, karibu TV47 Radio 47 90 Plus hapa. Ala ala.
Karibu sana baba.
Punguza sauti ya TV ama radio yako tafadhali.
Na technical pia angalia kuna nyingine inaingia.
Hizo zingine wajaribu ku.
Kuna zile simu inafanya tu tu.
Rocho,
Baba.
Karibu sana bwana.
Mambo.
Tuko gangari. Nani mwenzetu na uko wapi?
Ni Sakayo kutoka Mosque maeneo ya Karara.
Karibu sana.
Huyu ni mwana Liverpool damu.
Aya.
Ya.
Hata kama nilipigwa ni sawa tu.
Uko sawa eh?
Chambua game baba, unaizungumziaje timu yako, labda mechi ilikuwaje?
Hii game yangu ya Liverpool ilikuwa chini kiasi.
Ndio.
Lakini hatukutaka tufanye maneno, ya tunapimia pimia kwanza.
Haya, wanapimia pimia kwanza.
Yeah.
Na msikilizaji, endelea kuzungumza nasi 0793047047 ama 0783047047.
Yes.
Chambua game wewe, labda shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
Yes.
Inaweza kuwa Shabana, Ulinzi, Gor Mahia ama Maniu, Barcelona. Unaonaje timu ilivyokuwa weekend? Anaambia Sani, mimi ni Mutiso, nipo hapa Mayakos. Na shabiki wa Gor Mahia hivi sasa, labda Gor Mahia tupigwe tu ngeta. Ndivyo alivyosema Mtiso bwana.
Nice one.
Labda wapigwe
Ngeta.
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 Hawapigwi na mtu yeyote sasa hivi.
Kweli.
Haya, simu ikiingia utaniambia kwa Landa.
Kuna Brian Omoyo hapa anasema ni Brian Gotea Katela Macy. Funny hot air balloons something, anasema live from Konza Techno Policy. Haya, mwingine hapa anasema Dennis Mwala anasema mahaters wa Chelsea mtuache jameni, siongelelei juu ya Rocho. Huyu mwingine anasema Rieton Shikono. Shikono unajua ni ile Shimwero, ni ile kabasket. Live from Pipeline anaambia caretaker landlord amefika.
Haya.
Sanik jamani, tunasikia matwin twin twin mingi sana hapa. Hizo ni baadhi ya jumbe zenyu ambazo mmeweza kututumia katika TV47 YouTube.
Jamaa na tuwatch kutoka Riyadh.
Yes.
Al Turki Stadium kule kwa Ronaldo, ndivyo anavyosema Hassan Mohamed. Umesikia Ronaldo anacheza kule Saudia.
Yes.
Hasa stadium inaitwa Al Turki. Ni rafiki yangu anaitwa Hassan.
Ala.
Hassan Mohamed akiwa Saudia. Al Turki.
Asante. Asante.
Anatizama.
Al Turki, Al Turki.
Asante. Nashukuru, nashukuru kabisa.
Arafa hapa kutoka Atlanta kule Amerika. Anasema Rocho ndio tunaamkia amkia. Tunafurahia sana sisi kama Wakenya kutizama show, inatukumbusha nyumbani. Msalimie sana Katela kwa Landa na Kauleni.
Asante. Asante.
Anasema wanatusikiza wakitutizama wakiwa Atlanta.
Asante.
Georgia.
Georgia Atlanta.
Bwana we.
Nakufahamu kuzuri sana sababu niko na rafiki ambaye pia anatoka sehemu za Atlanta, Georgia. Yes.
Haya, Mope na wenzio, shukran, kazi nzuri sana. Huyu ametuma ya call a friend.
Oh.
Nitarushia pia wadau.
Mimi acha niseme hivi before hata call ama message kuje, maanake Sanika hajatuambia kuna huyu mchezaji wa Cameroon, sijui kama mmesikia kwamba ambaye amepatikana na timu yake ya Cameroon.
Na jezi ya timu ya
Cameroon hii wiki watakuwa na World Cup qualifiers playoffs.
Ule ni mchezaji wa Cameroon kweli?
siku ya Alhamisi.
Yes, ako kwenye team.
Yeah.
In fact, ako kwenye squad ya Cameroon ambayo inacheza na DRC Congo Alhamisi.
Yupo. Yeah. Jet Congo. Manake Nigeria watacheza na Gabon, alafu Cameroon na DR.
Yes. Na DR.
Yupo squad.
Na
Jamaa akapatikana wa nyumba yake kule Moscow akifanya mambo ya kiajabu, extracurricular activities.
akifanya mambo yake.
Ako na mshikaji wake wa siku nyingi, girlfriend yake, partner in a long time. Ule akampata na ako na kidosho mwingine. Akampata kule akitiwa mapolisi maze. Lakini mimi naona hivi, ilikuwa imepangwa.
Alikuwa set.
Ilikuwa imepangwa. Na ilikuwa imepangwa. Na mimi napenda kuambia wachezaji wa kiasili ya Kiafrika, mtashikwa, mtapigwa mngeta, sababu nakwambia ilikuwa imepangwa.
Lakini ngoja, kwa nini aliitiwa polisi? Ndio polisi wakuja wafanya nini?
Ndio akuje polisi wa mhara, sababu it's not even a police case. Wewe upate boy wako ama msichana wako ako pale anapiga left back na wing back na msichana mwingine una
Kweli mbona alishikwa?
Hakushikwa.
Sababu alikataa kufungua mlango.
Ilitokea vurumai. Ikatoka vurumai.
Alikuwa kule ndani anapiga 1 2 3 zake, anapiga matak zake. Mlango akataa kupiga wakati msichana wake amekuja.
Kuja.
Polisi wakaitwa.
Wakaja.
Oh, polisi lazima waitwe kweli. Majuu hivyo.
Yes. Sasa ndio hivyo.
Mimi alikuwa unajua
Ilikuwa ni nchi gani ile Urusi?
Ako Urusi kule Moscow.
Urusi. Yeah.
alikuwa amebeba simu kwa mfuko. Uliona hiyo simu?
Wewe tuende break.
Uliona simu?
Na hiyo simu tutaipokea baada ya break.
Zingine moto moto.